Mimi naitwa ndugu Atanas Haule, mimi ni diwani wa kata ya Ruhuhu. Awali wote, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunapenda kuipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuondolea hii kero. Hii kero ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Nadhani leo bahati nzuri umefika, maji yamejaa hivi. Pantoni haifanyi kazi na hatuna daraja, tulikuwa tunavukaje? Na pengine una mgonjwa inabidi upande mtumbwi. Sasa huo mtumbwi ukianza kule lazima unatua chini kweli kweli, kwa sababu mtumbwi yetu haina injini. Tunatumia nini? Kuparaza kwa mikono. Kwa hiyo ilikuwa ni shida. Ujenzi wa hii daraja kwa kweli ni ukombozi mkubwa, kwa sababu sisi tunapata huduma nyingi za kijamii kutoka upande wa pili wa mkoa wetu, yani mkoa wa Ruvuma. Wateja wetu wa vyakula vyetu tunaolima huko, iwe ni mpunga, iwe ni samaki, nini, tunauza wilaya ya Mbinga au Mbinga mjini, tunauza Songea, Songea mjini, na tunauza hasa upande huu wa mkoa wa Ruvuma. Lakini ilikuwa ni mwendo wa kichwani, kwa sababu hapa lazima lazima utembee kwenye mtumbwi, hatuna namna nyingine. Kwa hiyo ukombozi wa hii daraja ni mkubwa kweli kweli. Sasa tuna imani kabisa kwamba sasa tunaweza tukajipanua kidogo kimaisha, kwa sababu magari yanavuka mpaka huku kwetu, yanakuja yanachukua bidhaa nyumbani kwako, na maisha yanaweza kuwa mazuri sana. Nashukuru sana sana sana. Lakini kwa kushukuru pia ni kuomba tena, huu mto sisi umetutesa sana kwa miaka mingi. Tumeomba sana, tunaomba sana serikali izidi kuboresha maisha yetu kwa kutuletea kilimo cha umwagiliaji katika huu mto, kwa sababu ni muda mwingi toka 2006 mradi huu umeandikwa, lakini mpaka leo hii haujatekelezwa na serikali. Na mimi kwa niaba ya serikali naomba nikukabidhi bahasha yangu hii hapa. Mradi huu umefanyika na DFID ile ya Uingereza, imefanywa na African Development Fund, African Development Bank, imefanywa na taasisi kubwa kubwa za kimataifa. Imeisha kwenye 2014 16, lakini mpaka leo mradi huu utazalisha umeme wa megawati 300, utasaidia kilimo cha umwagiliaji kwa hekta 4,000 na utajenga bwawa kubwa kule nyuma yetu ambapo vijana wetu wanaweza kupata ajira na kujivulia samaki huko na kufanya vitu kama hivyo. Kwa tunasema serikali, tunapiga magoti chini, tunaomba sana, tunaomba sana mtusikilize, mtujengee huu mradi wa kilimo cha umwagiliaji, watu wetu waweze kupata nafuu ya maisha. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya watu wangu wa kata Ruhuhu, nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru sana. Asante.
Wa upinzani lakini mwana maendeleo. Tunakushukuru kwa kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi jinsi inavyotekeleza ilani, hasa kujenga ilani. Hii daraja ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunasema ni kati ya yale madaraja makubwa Tanzania yanayotakiwa kujengwa katika awamu hii. Ilani ya 2025 daraja hili inatajwa kwa tayari tumeshatekeleza ilani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Diwani amekuja hapa kweli amepongeza sana serikali, na hii ndio tunataka kwamba maendeleo hayana chama kama viongozi wetu wanavyosema, na nikuahidi kwamba andiko ulilonipa la nitaliwasilisha kwa wizara husika kwa ajili ya wao waje waone. Na waheshimiwa, kama mtakumbuka, moja ya vitu ambavyo wameongelea sana bungeni ni kuhusu kilimo na hasa kilimo cha umwagiliaji. Nataka niwahakikishie mimi dokumenti hii nitaifikisha. Mwisho, naomba niwaambie wananchi na hasa wananchi wa Ludewa na wananchi wa Nyasa, kupanga ni swala lingine, kutekeleza ni swala lingine, lakini kuna swala la jinsi mtu anavyoweza kujenga hoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.